Watu watatu wa familia moja ambao ni bibi na wajukuu zake wamefariki dunia baada ya kugongwa na basi la abiria asubuhi ya leo Septemba 21 katika eneo la Cape Town Moshi mjini. Na hapa mashuhuda wa ajali hiyo wanaeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Anataka kuvuka, kawa anatoa hatua zake kuvuka, basi na yenyewe ikawa imetokea ikiwa spidi, ikawa imekata kona kwa haraka sana. Sawa, mama na wenyewe wanavuka na hao watoto. Si kitu tulichokiona tu, tuliwaona mama wakisimama, tulichokisikia tu ni mlio tu.
Kufutwa. Mtoto mmoja ameanza kulia. Mtoto mmoja ameshika mama yake hivi. Gari ndio imefuta kwa tairi ya mbele. Mama anakanyaga hapo. Mimi nataka nikimbilie, tayari. Mmoja amekanyaga hapo kiunoni. Sasa haifai hapo. Nimeangalia mtoto anaangalia macho hivi. Anaangalia mama yake amekanyagwa kichwani, mkononi na mwingine amekanyagwa. Hapo mtoto amekata mota hapo hapo. Kwa hiyo wasizi imesema jamani nimekanyaga. Na sio sijui dereva, sijui kama sio dereva, ai ni konda huyo ndo anaendesha hiyo gari. Kwa hiyo nimekimbilia sisi polisi pale hapo benki hapo. Mwambie piga toa taarifa pale kituoni. Maana imetoka ajali hapo. Ndo sisi naendelea kufunika nini? Kuangalia damu hapo imemwaga hapo. Na wasisi nafahamu wa mama, sijui mama ni wapi. Huku Boni.
Ni huyo mama sijui na wajukuu zake wawili wa shule. Kwa kweli siwezi. Yaani leo inaniuma, sijui kama nitaweza hata kufanya kazi. Yaani kwa msaada wa wananchi na watoto wetu wanaoenda shule. Hili eneo la Cape Town hapa pangewekwa trafiki, yaani wa kusimamia, kwa sababu kuna bajaji nyingi, aisi nyingi, magari yanaowahi asubuhi stendi ni mengi. Kwa maana hiyo yani hatuelewi yani tufanye nini. Iliyobaki tu kwa msaada mkubwa ingewekwa hata trafiki. Maanake muda wa jioni anzia saa 1. Saa 1 kwenda saa 2, yani kuna jamu ya kufa mtu. Ukipita mtoto mdogo malaika hawezi kujitetea mwenyewe.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kikubwa usisahau kusubscribe ili unapata taarifa za habari mpya.